Siku ya leo pameamka pakichangamka katika mitandao ya kijamii. Tumeona mzozano mkubwa sana wa ndugu yetu Ibraah pamoja na ndugu yetu Harmonize. Kila mmoja alikuwa anajiuliza, je, haya ambayo anazungumza ndugu yetu Ibraah kuwa achangiwe na ndugu yetu Harmonize amehitaji alipe kiasi cha fedha na kiasi hicho cha fedha bilioni 1. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, Ibraah alisema kuwa hajawahi kupata hata nusu ya fedha ambayo ameambiwa alipe ili aondoke Konde Gang pale. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kujiuliza hili swala linaendaje? Ni kwamba siku ya leo pameamka pakichangamka baada ya Ibraah kuandika kuwa ndugu yetu Harmonize alimhitaji kwenda chumbani na vitu kama hivyo. Sasa ukijiuliza maswali yanabaki pale, kila mtu anajiuliza kuwa ni kweli au sio kweli. Lakini taarifa ya jioni hii ni kwamba Konde Gang kwa ujumla wametoa taarifa kuhusiana na swala zima la Ibraah kuzungumza maneno ambayo hayafai katika mitandao ya kijamii, lakini kinyume na maadili ya Tanzania kwa ujumla na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kuwa wamemstisha na kumwambia kuwa asizungumze chochote kuhusiana na Konde Gang na asifanye interview yoyote na media yoyote au chombo chochote cha habari kuhusiana na Konde Gang, lakini pia show yoyote asifanye. Lakini kitu kingine ambacho ameweka kwenye maandishi yao ni kwamba asihusike kwenye kutoa wimbo wowote, maana kwamba Ibraah sasa hivi amefungiwa mpaka alipe kiasi cha bilioni 1 pointi kadhaa hapo pale kwa ndugu zetu Makonde. Lakini tunajiuliza, je, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kunyima privacy za gang au la au nini? Lakini yote kwa yote tunaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Lakini tukumbuke kuwa ndugu yetu Harmonize pia alishawahi kufanyiwa kitu kama hicho na ndugu yetu Diamond Platnumz, baada ya kuona kama kijana anamsumbua hivi, akamfungia kila kitu, alafu moja kwa moja akaelekea airport kupanda ndege na kuondoka Tanzania. Lakini alizuiliwa, na kumbuka vizuri sana, baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho alikuwa JPM kuomba na kumwambia bana asipande ndege mpaka amsainie kijana aondoke kwenye lebo WCB na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wengi kuondoka kwenye lebo. Tatizo ni lebo au tatizo ni wao binafsi? Tumeona kwenye Princess Square kule kwa ndugu yetu Nandy, ameondoka kijana binti yetu mzuri tu, ameondoka Yami pale. Lakini ukija kuangalia WCB ameondoka Mbosso juzi, sasa hivi Lava Lava pia anasemekana anaondoka na nini na nini. Lakini ukija kuangalia kwa Konde Gang pia pale ndugu yetu Ibraah ana force kuondoka kwa lazima na vitu kama hivyo. Tunabaki kujiuliza, je, ni Konde ana tatizo, WCB pia Diamond ana tatizo, au Nandy pia ana tatizo kule au nini? Kwa sababu wasanii wametamani kuwa na uhuru wao, au baada ya kupata jina wameona bana, sisi tunaweza kwenda kufanya chochote mjini na tukapata chochote na tukaishi vizuri sana. Sasa hivi Ibraah anaomba wamchangie, na hata Harmonize pia ameonyesha kabisa kuwa moja kwa moja achangiwe. Lakini Harmonize ameonyesha kuchukizwa kwa ndugu yetu Ibraah kufanya vitu ambavyo sivyo katika mitandao ya kijamii. Unajua nini? Ni kwamba mtu ambaye unamsaidia sana anaweza kugeuka kwenye maisha akawa mwiba na akaua maumivu makubwa sana kwenye maisha yako, na ndio kitu ambacho kinaonekana kwa ndugu yetu Ibraah pamoja na Konde Gang. Kwa sababu gani? Konde wamemtoa popote pale ambapo wamemtoa mpaka hapa walipofika. Lakini ukija kuangalia vizuri, Ibraah analeta dharau za kijinga mjini, inabidi wafanye jinsi ambavyo wamefanya ili kuhakikisha kuwa wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa upande huo. Ni swala la kisheria, tunasubiri mahakama iamue, lakini jambo ambalo wamefanya kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo tunajua linaenda mahakamani moja kwa moja, jinsi ambavyo barua au statement jinsi unavyoiona kwenye screen yako inavyozungumza kwa swala hilo lipo kimahakama zaidi na litachukuliwa hatua na mambo mengine yatazidi kuwa poa sana. Hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kukusogezea story mbalimbali na kukujuza kipi kingine ambacho kitaendelea na kipi kingine ambacho kitatokea katika mitandao ya kijamii. Mimi nipo kwa ajili yako kuhakikisha kuwa unapata taarifa zote na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Tulia hapo hapo ulipo, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV.